Haleluya. Leo ni siku nyingine tena. Karibu tuangalie siri za madhabahu au siri iliyopo katika madhabahu. Madhabahu ni mahali ambapo watu wamepachagua au wamepaweka rasmi kwa ajili ya kufanyia shughuli za ibada. Madhabahu panaweza pakawa ni mahali popote ambapo watu wamepachagua wakaona hapa panafaa kwa ajili ya shughuli za ibada. Kwa hiyo mahali hapo kama ni upande wa giza, basi watachinja makafala ya vitu mbalimbali. Kwa hiyo ni mahali ambapo watakuwa wanakutanika na ni mahali ambapo watapaheshimu, kwa sababu ni mahali ambapo wanawasiliana na Mungu wao. Na hivyo hivyo upande wa sisi tunaomwamini Mungu, madhabahu ni mahali ambapo Mungu amepachagua na ameliweka jina lake. Mahali hapo ndipo ambapo makuhani wanafukiza uvumba au wanafanya ibada ya upatanisho kati ya wanadamu na Mungu wao. Kwa hiyo madhabahu inabeba maombi ya watu. Madhabahu inabeba maneno yote ambayo yananuiwa yanakuwa ndani ya madhabahu. Kwa hiyo madhabahu kila mmoja kuna mahali ambapo jina lake lilitamkwa kwenye madhabahu hiyo. Wengine majina yao yametamkwa kwenye madhabahu za kimungu. Wengine majina yao yametamkwa kwenye madhabahu za kimila. Wengine majina yao yametamkwa kwenye madhabahu ya miungu fulani fulani kulingana na vile ambavyo imechaguliwa. Sasa mara nyingi katika madhabahu kuna kuwa na sadaka. Sadaka hiyo inakamilisha uhusiano wa kimungu na wanadamu. Sadaka ni kama chakula ambacho Mungu wa mahali pale anaonyeshwa kwamba wale watu na yeye wako pamoja. Kwa hiyo sadaka inamconnect mwanadamu na Mungu wa mahali hapo. Kwa hiyo tunapomtolea Mungu sadaka za mioyo yetu au za pesa zetu, tunajiunganisha naye kwamba tunamwamini na tumekubali yeye atuongoze. Na ndio maana Abrahamu, Mungu alimwambia aende akamtoe mtoto wake kama sadaka. Na utaona mtoto wake akamuuliza, baba, mbona ninaona baadhi ya vitu vya kwenda kufanyia ibada ya kutoa sadaka ya kafara vipo, lakini sioni sadaka. Kwa hiyo mambo ya kimungu wakati mwingine yako na siri kubwa. Mambo ya kimungu wakati mwingine yako na siri kubwa. Sasa tuangalie katika Biblia, kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 11, ambapo tunaona habari ya Mfalme Suleimani. Mfalme Suleiman alipokea ufalme wake kutoka kwa baba yake Daudi. Mfalme Suleiman alikuwa ni mtu ambaye Mungu alikuwa amemwadhimisha sana kwa sababu ya vile ambavyo aliomba vema kwa Mungu. Yeye aliomba moyo wa hekima, na moyo wa hekima ulifanya Mungu aweze kumzidishia sana katika mambo yake. Lakini katika yote ambayo alikuwa nayo Suleiman, kuna jambo ambalo lilikuwa liko kimakosa. Na jambo hilo lilikuwa ni alioa wanawake wengi sana. Na wanawake aliowaoa walisababisha Suleiman awe mbali na Mungu, kwa sababu alijikuta anaipokea miungu yao. Na miungu aliyoipokea akaitengenezea madhabahu. Na wakati mwingine ikamfanya Mungu wa kweli achukizwe na ile madhabahu nyingine. Biblia inasema nasi katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 11 mstari wa 6. Suleimani akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Unaweza kujiuliza Suleimani alifanya nini mbele za Bwana? Suleiman alichokosea, yeye alijenga madhabahu ya miungu ya wakeze. Alifanya vitu vingi sana kwa ajili ya kuelemea mioyo ya wakeze. Alifanya mambo mengi sana kwa ajili ya kupatana na mioyo ya wake zake. Na ikiwa katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 11 na ule mstari wa 2, utaona kuna namna ambayo Mungu aliweza kuwatenganisha Waisraeli na watu wengine ili wasije wakaiga na kufuata miungu ya watu wengine tofauti na miungu yao.
Moyo wa mwanadamu ni mwepesi sana kushawishika kwa habari za kimungu. Moyo wa mwanadamu ni mwepesi sana kushawishika kwa habari za kimiungu. Ni rahisi sana mtu kumvuta kwa matendo fulani ya Mungu na kuweza kuamini vile Mungu anatenda. Watu wengi wamejikuta wamevutwa na watu fulani kwa sababu ya shuhuda za miungu yao. Wakati mwingine Freemason wamekuwa wakitumia pia nao njia hizo hizo, wakifanya shuhuda nyingi kwa njia za simu, kwa njia za mafanikio, kwa njia za watu kuwa na mafanikio au kupata vitu fulani kiurahisi. Na jamii kubwa ya watu wamejikuta wanajiconnect na madhabahu hiyo. Na wengine kwa kujua na wengine kwa kutokujua wamejikuta wako na mioyo ya giza ya mpinga Kristo. Wengine ni maagenti kabisa, wako ndani ya madhabahu ya mpinga Kristo. Nasi kama watumishi wa Mungu tumekuwa tunakutana na watu namuombea. Ukianza kuomba kuingia kwa kina, unakuja kugundua kwamba tayari amekuwa connected na madhabahu za mpinga Kristo, madhabahu za Freemason, madhabahu za ibada za kimizimu, madhabahu za ibada za mahali paovu kabisa. Imekuwa ni kazi kubwa sana tunaifanya kupitia jina la Yesu. Sasa Suleimani alifanya kosa hilo. Aliweza kuambatana na miungu ya wake zake. Na ikiwa Mungu alishamtahadharisha ya kwamba wasije wakaigeukia miungu mingine, hivyo aliweka mipaka kati ya Waisraeli na mataifa mengine. Lakini pia mstari ule wa 9, basi Bwana akaghadhibika, akamghadhibikia Suleimani kwa sababu moyo wake umeageuka, naye amemwacha Bwana Mungu wa Israeli, aliyemuokoa mara mbili, aliyemtokea mara mbili, aliyemsaidia mara mbili. Utaona baada ya hayo katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza 11:11. Kwa hiyo Bwana akamwambia Suleimani, kwa kuwa umefanya haya, wala hukushika maagano yangu na sheria zangu nilizokuamuru, hakika nitaulalua ufalme usiwe wako, nami nitampa mtumwa wako. Utaona kwamba Mungu anamwambia Suleimani kwamba ataulalua ufalme wake na atampa mtumwa wake. Kikawaida ufalme ulikuwa unaenda kwa namna ya kurithi, lakini kwa bahati mbaya sana Suleimani alikosea. Na tukumbuke kwamba Suleimani alilisi ufalme kutoka kwa baba yake Daudi. Na kipindi ambacho Suleimani alikuwa anataka apate ufalme, kulikuwa kuna vita kubwa. Kila mmoja alikuwa anataka nafasi hiyo. Sasa nisirudi sana kwenye historia hiyo, unaweza kurudi nyuma ya kitabu hiki ukapata habari hizo. Sasa tunaona kwamba tayari Mungu amesema kwamba ufalme utaenda kwa mtu mwingine. Na wakati huu taifa la Israeli lilikuwa pamoja likiwa chini ya uongozi wa Mfalme Suleiman. Baada ya muda Mfalme Suleiman akafa. Katika kitabu hichi cha Wafalme wa Kwanza 11 na ule mstari wa 42, Biblia inasema kwamba na siku alizotawala Suleiman katika Yerusalemu, anasema kwamba zilikuwa ni miaka 40. Naye Suleiman akalala na baba zake, akazikwa katika mji wa Daudi baba yake. Na Rehoboamu mwanawe akatawala mahali pake. Kulikuwa kuna watu wa aina mbili. Kuna mmoja alikuwa anaitwa Rehoboam na mwingine alikuwa anaitwa Yeroboam. Rehoboam alikuwa ni mtoto wa mfalme Suleiman. Yeroboamu alikuwa ni sehemu ya watu wa utumwa. Lakini baadaye utaona kwamba Yeroboamu akakusanya wengine wakaenda kwa Rehoboamu ili kumuomba awapunguzie kongwa la utumwa. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 12 mstari wa 2 na ule wa 3. Utaona kwamba kulikuwa kuna jambo kubwa lilikuwa linaendelea. Lakini ninachotaka tuangalie siri zilizopo katika madhabahu. Siri zilizopo katika madhabahu. Utaona katika sura hii ya 12 ni utawala wa mfalme Rehoboamu, ambapo anakutana na jamii ya watu ambao walikuwa ni watumwa wao. Wanaenda kumuomba Rehoboamu aweze kuwapunguzia kongwa la mateso ili nao wapate thamani ya wepesi, maana hali ya utumwa ilikuwa ni kubwa.
Lakini hawa watu pamoja na jamii yao walimuendea Mfalme Rehoboamu ili wamuombe kwamba awapunguzie mzigo. Mfalme Rehoboamu akaenda kwa wazee ambao walikuwa wanamshauri baba yake. Na tukumbuke kwamba Mungu alimpa neema kubwa sana hekima Mfalme Suleiman. Kwa hiyo mtoto wake hakuwa na neema ya hekima kama ya baba yake, ila alitumia watu wanaoweza kumshauri ili waweze kumshauri nini akifanye. Alipoenda kwa wazee, wazee wakasema kwamba ukifanya hivyo utakuwa umeukuza na kuuboresha ufalme wako. Ukiwakubalia wa watu kuwapunguzia kongwa la mateso, mzigo wa utumwa, utakuwa umefanya jambo kubwa sana. Lakini yeye Rehoboamu ambaye alikuwa ni mfalme wakati huo akaona kwamba lile shauri sio sawa, katika mstari wa 8 ile sura ya 12. Lakini akaliacha shauri lile la wazee waliompa, akataka shauri kwa wale vijana waliokuwa pamoja naye. Utaona sasa ameanza kuingiwa na roho ya uhasi. Ameanza kuingiwa na roho ya uhasi, na hii roho inawachanganya wengi. Watu wengi wamejikuta watu wa karibu yao wanawapotezea kusudi la Mungu. Kuna watu wameambatana nao, lakini watu hao wametumiwa na adui kwa ajili ya kuficha maono ya kimungu katika maisha ya watu. Na wengine wamejikuta wako katika madhabahu za kurithi. Baba alikuwa na ugonjwa fulani na mwingine alikuwa na ugonjwa fulani. Mtu fulani ana roho ya hasira imeenda kwa mtu fulani. Na wakati mwingine tunafurahia, tunachekelea, lakini roho hizi zimekuwa na madhara makubwa sana katika familia zetu. Kwa hiyo Rehoboamu akajikuta naye tayari ameingia kwenye roho ya uhasi kama baba yake. Akajikuta tayari ameingia kupingana na Mungu, kupingana na wazee. Biblia inasema kwamba wale vijana wakamshauri baya Mfalme Rehoboamu. Wakampa maneno magumu ambayo kwa hakika alikuwa hayapendezi sana kusikilizwa. Biblia inasema kwenye mstari ule wa 10, na wale vijana waliokuwa pamoja naye wakamwambia, wakasema, waambie hivi watu wale waliokuambia wakisema, baba yako alifanya zito kongwa letu, bali wewe utufanyie jepesi. Waambie hivi, kidole changu cha mwisho ni kinene kuliko kiuno cha baba yangu. Haya ni maneno ambayo alishauriwa na wale vijana ambao walikuwa karibu yake. Wale vijana wakamwambia kwamba waambia watu wanaotaka wapunguziwe kongwa la mateso kwamba kidole changu cha mwisho ni kinene kuliko kiuno cha baba yangu. Basi kama vile baba yangu alivyowatwika kongwa zito, mimi nitaongeza kongwa. Kwa hiyo akazidi kufafanua kwamba yeye ataweka kongwa zito zaidi, ataweka mateso zaidi, ataongeza shida zaidi. Na wakati mwingine watu wanajisahau kwa kupata utawala. Wanadhani kwamba nafasi ya utawala mtu ukipata ni kama mwisho. Yaani nafasi ya utawala mtu ukipata ni kama hakuna aliyekuwa juu yako, hakuna anayeweza kutikisa. Lakini wacha nikwambie, ikiwa Mungu ndiye anayeweka utawala, ikiwa Mungu anajua machozi ya watu na kilio cha watu, nasema hata kama una nafasi kubwa kiasi gani, Mungu akiamua kukushusha na kushusha kwa jina la Yesu. Ni vizuri kunyenyekea katika hali zote. Ni vizuri tu kuwa ni mtu wa kunyenyekea. Mungu akunyenyekeze tu. Mungu akufundishe kunyenyekea kwenye ndoa, kwenye kazi. Wakati mwingine unakuta unaumia, lakini Mungu anaweza akakunyenyekeza tu. Wakati mwingine tunafanya huduma, unaenda mahali mtu anakudharau, lakini Mungu anakunyenyekeza tu. Nami nasema kwa jina la Yesu, mahali ulipo Mungu akunyenyekeze kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Naitwa muombezi Pastor Godwin Ndelwa. Nilitamani somo hili liwe refu sana, na nimegusa tu kwenye utangulizi wa siri za madhabahu. Huko mbele kuna mengi zaidi. Ninaamini kuna kitu Mungu amekubariki. Ikiwa unatamani upate mwendelezo wa mahubiri na mafundisho haya, wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au niambie kwenye inbox yangu mwendelezo wa siri za madhabahu, nami nitakuelewa ni nini unakisema. Unaweza kutembelea YouTube channel kwa kuandika Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Huko utakuta mahubiri mengi zaidi. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri mzuri. Amen.